Mhubiri mwenye utata wa dhehebu la Good News International Paul Mackenzie na wafuasi wake wengine wamesusia chakula kutokana na matamshi ya Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki kwamba wataozea gerezani. Washukiwa zaidi ya 30 ambao wanachunguzwa kuhusiana na mauaji ya Shakahola wamelalamika kwamba hawatapata haki kwa sababu waziri amewapata na hatia hata kabla ya kufunguliwa mashtaka rasmi dhidi yao. Kupitia wakili wao Wycliffe Makasembo, washukiwa hao wamelalamika kwamba matamshi ya Profesa Kindiki yametishia haki yao ya kusikilizwa kwa haki na haki ya kikatiba kuchukuliwa kuwa hawana hatia hadi itakapothibitishwa vinginevyo. Pia wametishia kususia kesi zaidi iwapo Profesa Kindiki atakosa kubadilisha matamshi yake ambayo walisema yana uwezo wa kuingilia utendakazi wa mahakama kuendesha mambo yake kwa njia inayozingatia haki. Kulingana na wakili huyo, washukiwa wanahisi kuwa mchakato wa kimahakama unaofanywa kwa sasa hauna maana kwa sababu ya matamshi ya Profesa Kindiki. Profesa Kindiki alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari huko Shakahola na wakati wa hafla ya kanisa wiki jana kwamba hata kama mahakama itamwachilia huru Mackenzie na wafuasi wake, atahakikisha kwamba anawarudisha gerezani ambapo wataozea huko maisha yao yote.
Ule Mackenzie ule hatoki jela tena. Ule hatoki jela, atazeekea pale jela. Na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio aone Kenya ambayo itakuwa Kenya salama, ambayo itakuwa na hii maneno yake ya upumbavu.
Kumfuata Yesu dunia hii ndio uhalifu mkubwa.
Alafu nadhani hivi uko guilty ama?
Jaji ndiye anaweza sema hiyo, sio mimi.